Mjumbe wa kamati ya siasa mkoani Pwani Alhaji Musa Mansuri amechangia madawati 100 katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani kwa ajili ya kupunguza changamoto ya uhaba wa madawati mashuleni. Akizungumza baada ya kukabidhi madawati hayo, Alhaji Mansuri amesisitiza kukarabati madawati chakavu ambayo yameharibika kwa ajili ya kuondoa uhaba wa madawati.
Serikali kama serikali haiwezi kufanya kazi peke yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano tuweze kusukuma gurudumu hili. Hawa watoto ni watoto wetu sote. Ni wajibu wetu kuhakikisha yanapatikana madawati ya kutosha na kuweza kusaidia shughuli zetu, sio hapa tu Kibaha mjini, tuweze kufanya zoezi hili pwani yote, kuhakikisha sehemu zote penye upungufu wa madawati tunaleta madawati. Nimeweza kuzunguruka baadhi ya maeneo na baadhi ya shule, nimeona madawati mengine yapo lakini ni mabovu, yanahitaji matengenezo. Sasa tusikimbilie tu kwenye kutengeneza sasa haya madawati. Sasa hivi tuanze kurekebisha yale madawati ambayo yako katika mashule tuweze kuyaboresha. Na hili naomba na tupate ushirikiano ofisi yako na ofisi ya elimu kuhakikisha jambo hili tunalifanya kwa haraka zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Nixon Simon amewataka wadau wengine ambao wanaguswa na changamoto ya uhaba wa madawati mashuleni kujitokeza kuchangia ili kuisaidia serikali katika utendaji wake wa kazi.
Kwa hiyo nataka niseme kwamba milango iko wazi kwa wadau waje, tunapokea madawati mapya, tunapokea watu ambao wako tayari kufanya renovation ya madawati, kwa sababu kama nilivyosema awali, hivi ni vitu ambavyo vinatumika kila siku. Hata nguo yako ambayo ukinunua leo mpya ukianza kutumia kila siku inafanyaje? Inachakaa. Kwa hiyo madawati yanatumika kila siku, ubora wake unapungua kila siku. Kwa hiyo madawati mapya yanahitajika kila siku na urekebishaji wa madawati unahitajika kila siku. Hata ndio maana serikali unaona sasa tunajenga shule mpya, tuna renovate shule za zamani, tuna renovate madawati, tunajenga madawati mapya. Kwa hiyo uhitaji utaendelea kuwepo as long as wanafunzi wako darasani na wanayatumia.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani Comrade Mwishehe Mlao amewataka wadau mbalimbali kuondoa shaka na hofu katika kuchangia chama na serikali kwa kuhofia mambo ya kisiasa, badala yake wachangie kwa kufuata utaratibu ili kuleta maendeleo ya nchi na taifa kwa ujumla.
Maana hii nchi yetu na haya ni maendeleo yetu. Hatuwezi kuhofu siasa katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Waje waonane na vyombo vinavyohusika, wafuate taratibu, kama inahusu chama, kama inahusu serikali, waione serikali waweze kutuchangia. Mahitaji bado tunayo, tunahitaji maendeleo. Nchi bila maendeleo haiwezi kuwa nchi hiyo. Ni mfano mzuri, na wiki iliyopita tulikuwa pale Kibiti, tulikuwa na mbunge wa Kibiti amefanya kama hivi zaidi pengine ya hivi alivyofanya, na tulikuwa na makamu mwenyekiti alituomba sana kwamba tuchangie chama chetu na nchi yetu. Kwa hiyo Mansuri amefanya katika upande wa serikali yetu, amefanya jambo jema.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka hapa katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.